الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. فقد قال الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Enyi waja wa Allah, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha kutoka Ijumaa iliyopita mpaka tukafika Ijumaa ya leo tukiwa katika hali ya uzima wa afya, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waponyeshe. Enyi ndugu Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu Islam, katika hutuba yetu ya leo, katika muda mfupi kabisa, tutakuwa tunaishi katika kukumbushana, kuikumbusha nafsi yangu na kukukumbusha ndugu yangu Muislamu juu ya kosa la wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika dhambi za kunywa ulevi. Ulevi ni katika jambo ambalo sheria yetu ya Uislamu imeelezea ni katika jambo baya mno, na mtu jambo hili akifa akiwa analiendeleza akakosa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafa katika hali hiyo, anakufa katika maisha mabaya sana. Allah situjalie miongoni mwa hao ambao watakufa wakiwa ni walevi. Na ulevi uko wa namna mbalimbali, ndugu zangu Waislamu, lakini ulevi ambao tunaokusudia leo hapa ni ulevi wa mtu kuchukua kitu akakiingiza katika mwili wake na kikampotezea akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Suratul Baqara alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanakuuliza kuhusiana na ulevi, kamari, vipi kuhusiana na vitu viwili hivi? Allah akamwambia mtume wake, kul fihima ithmun kabiru, katika vitu viwili hivyo kuna madhambi makubwa, kulewa na kucheza kamari. Lakini wa manafiu linnasi, pia kuna faida kidogo kwa watu. Kwa hiyo baadhi ya masahaba radhiallahu anhu waliposikia aya hii moja kwa moja wakaacha. Wengine wakasema bado tufuatia hayo manufaa kidogo. Lakini Allah akawaelekeza akawaambia, yani faida zake ni ndogo zaidi kuliko hasara zake. Kwa hiyo Waislamu wakaanza kukatazika kidogo kidogo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja baada ya kusikia hili aanze kukatazika na aache moja kwa moja kwamba ni jambo ambalo halina faida yoyote, ni jambo ambalo lina athiri na linaua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allahu al-khamra. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameulani huo ulevi ambao wewe unakunywa ukajiona ndio kushaendelea huko katika maendeleo, huo ulevi wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameulani. Sasa unaingiza kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kakilani. Lakini wabaiuha, na mwenye kuuza ulevi pia naye amelaaniwa. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua, wewe ambaye unakunywa ulevi na wewe ambaye unauza, nyote mnaishi katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa mushtariha, na mwenye kutoa pesa zake mfukoni akaenda akanunua ulevi, hawa wote ni watu ambao wamelaaniwa. Ikiwa unalijua hilo Muislamu, Ikiwa nalijua hilo na mimi Muislamu, ni wajibu wa kila mmoja kuacha kabisa jambo hili. Na Uislamu ulipokuja kukataza ulevi haukutumia nguvu. Kwa hiyo na mimi sitotumia nguvu kuwalazimisha lazima muache, bali nakukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu kwamba ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiulizwa, je, alam yatikum nadhir, hakukujeni muonyaji akakuonyeni kutokana na ulevi? Iwe tayari tushaufikisha ujumbe. Allah akiniuliza mimi nitasema ya Rabbi, niliufikisha ujumbe. Sasa kazi iko kwa wewe unayefikishiwa. Je, utayatia maanani maneno haya au utayapotezea? Shauri yako sasa. Imal masita, fanya utakavyo, lakini kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndio utakavyofanyiwa. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo kile kile unachopimia watu ndio ambacho utapimiwa wewe. Ukiambiwa maneno haya ukayafanyia dharau, basi hakikisha na wewe kwamba utafanyiwa dharau siku ambayo utahitaji kuthaminiwa na kusaidiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atakudharau kwa sababu ulikumbushwa ukadharau. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia thalathatun, watu wa aina tatu katika umati wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa aina tatu, watu hawa la yajiduna riha aljanna, hawatoipata harufu ya pepo. Sio kuingia peponi, hata harufu ya pepo hawatoisikia. Wa inna riha, na hakika hiyo harufu ya pepo, tasumu min masiratu 500 am, kuipata hiyo harufu ya pepo watakaopopitishwa wao na harufu ya pepo iliko kuna mwendo wa miaka 500. Yaani mtu anapopitishwa yeye kupelekwa motoni na kuikuta harufu ya pepo kuna mwendo wa miaka 500. Ni umbali kiasi gani ambao mtu anabaidishwa na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa moja tu la kunywa ulevi, na ukaendelea kunywa na mpaka unakufa, unakufa, unakunywa, unakuwa mlevi, unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa na nishai za ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu atafufuliwa na kile alichokufa nacho mwisho. Umekufa na ulevi, unafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado una nishai zile zile za ulevi. Chochote ambacho utakufia nacho basi ndio ambacho Allah atakufufua nacho siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu wa namna tatu Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa watu hao. Sallallahu alaihi wasallam anamtaja mtu wa mwanzo, anasema mudminu khamri, mtu ambaye anadumu kunywa ulevi. Yeye akilala akiamka ulevi ndio kila kitu kwake. Hana habari ya ibada, hana habari ya kusoma, hana habari ya lolote. Ulevi tu ndio wa kwake. Huyu ni mtu ambaye hatoisikia harufu ya peponi, labda afe awe amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameacha kunywa ulevi na akatubia toba ya kweli, akaacha kabisa, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amesalimika. Kinyume na hapo, ndugu zangu Waislamu, ni hasara kubwa kwa yule ambaye atakufa akiwa katika kichwa chake kuna ulevi. Lakini mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa'aqal walidaini au wa'aqal walidaihi, na mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Mtu ambaye atakufa akiwa na makasiriko ya kuwaasi wazazi wake hatoisikia harufu ya pepo. We swali, funga, nenda hija, toa zaka, fanya yote, lakini ukiwa na makasiriko ya wazazi wawili, basi pepo ya Mwenyezi Mungu hutoisikia. Ushahidi wa kisa ambacho kilikuwepo au kilitokezea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Alqama. Alqama huyu alikuwa kathiru sadaqa, kathiru siyam, kathiru sala, kathiru sadaqa, alikuwa kila khairi yuko mbele. Lakini jambo kubwa lililomkoseza yeye na likamtia katika matatizo ni kwamba alikuwa anamfanyia wema zaidi mkewe kuliko kumfanyia mama yake mzazi. Mama akamkasirikia mtoto wake Alqama. Baada ya kumkasirikia, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikiwa na sakaratul maut, anataka kufa. Wallahi anatamkiwa shahada, mdomo haufunguki. Watu wanamlakinia shahada, hatoi maneno ya shahada, amekaa kimya. Ikabidi watu waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwelezea, ya Rasulullah, sahaba wako yuko katika sakaratul maut, lakini tunamtokea shahada hatamki lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na huruma aliyokuwa nayo akauliza, je, ana wazazi wake wawili? Wale watu wakajibu, ya Rasulullah, ana mzazi wake mmoja tena mzee wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, Mwambieni mama yake Alqama aje, na kama hawezi mimi nitamfuata. Mama alipofikishwa ujumbe anasema mimi ndo nina haki zaidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na sio Mtume anifuate mimi. Leo Muislamu unakula unashiba, unasema mimi na Mtume sawa sawa. Yeye alikuwa mwanadamu mwanamume na mimi mwanadamu mwanamume. Mtume na mwanadamu mwingine si sawa sawa, ni tofauti kabisa. Kujigezesha wewe ukasema sawa sana Mtume, kwanza hicho ni kibri, ni jeuri na unapata dhambi. Kwa hiyo mama anaondoka na mkongojo wake, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, "Ye mama, kwa nini umefanya kitu kibaya sana? Kwa nini mtoto wako hatamki shahada?" Mama anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimemkasirikia. Mtume anamuuliza, kwa nini umemkasirikia mwanao? Mama anasema, ya Rasulullah, kosa kubwa ni kwamba yeye anamfanyia wema zaidi mkewe kuliko anavyotakiwa na sheria kunifanyia wema mimi. Yaani mimi hanijali kuliko anavyomjali zaidi mkewe. Leo ni wangapi kati yetu sisi Waislamu tunawapenda na kuwajali zaidi wake zetu zaidi ya kuwajali wazee wetu? Basi tuhakikishe kwamba kufanya hivi si utukufu bali ni uasi. Hapa turudi nyuma tuwaombe radhi wazee wetu. Ikiwa ameshatangulia mbele ya haki, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe na atusamehe na sisi kwa sababu tumekosea. Tukiendelea na kiburi kwamba wazee ndio washapitikiwa na sisi tukaona ndio kila kitu, wallahi hatuna maisha mema twendako. Lazima tubadilike, turudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa hivi akawakusanya masahaba akaambia, nikusanyeni kuni haraka. Nikusanyeni kuni. Mama anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, unataka kufanyia nini kuni hizo? Anamwambia, nataka nimunguze mwanao baina ya yadai, mbele ukiwa unaangalia kwa macho yako. Yule mama akasema, ya Rasulullah, siwezi. Yaani muunguze mtoto wangu na mimi naangalia, siwezi. Mtume akamwambia, kama huwezi basi msamehe mtoto wako, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali na ni yenye kubakia. Yule mama akamwambia, akasema, nimemsamehe mtoto wangu. Baada ya watu kutoka pale wanakwenda kwa Alqama, wanamsikia anatamka maneno ya shahada. Anatamka shahada akakata roho. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna ujabari gani? Tuna uhodari gani? Watu ambao ni wachache wa sadaka, ni wachache wa amali, ibada zetu zimejaa viraka, lakini bado tuna vibri kwa wazazi wetu, tuna jeuri kwa wazazi wetu, hatuwaheshimu na kuwafanyia kazi. Huyu ni mtu wa pili ambaye hatoisikia harufu ya pepo, mtu ambaye atakuwa anawaasi wazazi wake wawili. Mtu wa tatu, ndugu zangu Waislamu, ambaye hatoisikia harufu ya pepo, hatoipata pepo ya Mwenyezi Mungu, wazani, na mtu mzinifu. Illam yatubu, isipokuwa hawa wote watakapotubia wakaingia katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Lakini wakifa katika hali hizi, hawa watu wajue kwamba wameingia katika hasara kubwa. Tukirudi katika mada yetu, ndugu zangu Waislamu, juu ya dhambi ya mwenye kunywa ulevi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari itakuwaje siku ya Kiyama. Anatuambia, yakhruju sharibul khamri, atatoka mnywaji wa ulevi siku ya Kiyama. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama atatoka mtu huyo min qabrihi, katika kabri yake. Jambo la mwanzo, antana min aljifati, ananuka zaidi ya mzoga. Utafute mzoga wote unaojua we Muislamu ambao unanuka duniani, hiyo ndio harufu ambayo atatoka nayo mlevi siku ya Kiyama. Anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananuka vundo. Lakini pia fi unuqi alqadah, katika shingo yake kutakuwa kuna kopo. Kopo hili limetundikwa katika shingo yake. Wayamla bihi jilduhu hayatun, na utajazwa mwili wake, ngozi yake utajazwa mange na majoka katika mwili wake, yawe yanamtafuna na kumpa athari mbalimbali. Wayalbasana alaini, na atavishwa viatu viwili minari. Viatu hivyo si sandos wala sio buti wala si chochote, bali ni viatu ambavyo vimetengenezwa kwa madini ya motoni. Viatu hivi atavishwa navyo siku ya Kiyama. Tena yaghli minhuma dimaghuhu, utakuwa unapwaga ubongo wake kwa kuvaa viatu kwenye miguu. Angalia uchungu wa adhabu iliyo kali kama hiyo. Na hii ameandaliwa mtu na baada hajaingia katika maskani, hajafika katika makazi yake, yani hiyo amepokelewa tu pale kwenye uwanja wa hukumu, anavalishwa viatu ambavyo utapwaga ubongo wake. Ni hali nzito kiasi gani, ndugu zangu Waislamu?
Nani anaweza kuvumilia hali ngumu kama hiyo? Lakini wayakunu qabrahu, na litakuwa lile kabri lake hufratun min hufari nari, ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, wanaudhu billahi min dhalik. Lakini qariban, huyu atakuwa ni mtu ambaye yuko karibu zaidi min Firauna, katika moto wa Firauna, yeye atakuwa ndo yuko karibu naye, wa Hamana, na waziri wa Firauna ambaye alikuwa anaitwa Hamana. Hawa ni makafiri wakubwa ambao sisi wakitajwa tunatakiwa tuseme laanatullahi alayhi, kutokana na makasiriko ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwakasirikia. Sasa Muislamu, kuna faida gani kwamba wewe ni Muislamu uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu motoni ndio anakuwa makazi yako? Unajisikia vipi? Utajihisi vipi ambapo siku unahitaji msaada anakuja malaika anakuvisha viatu vya moto, anakwambia vaa hivi, subiri adhabu yako, kaa hapa usubiri wapi utakwenda. Itakuwaje siku hiyo? Hiyo ni siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna, mtu haitomfaa mali wala watoto. Mali yako ulionayo itangulize kwa Allah, hapa ndio itakwenda kukufaa. Ukifa ukiiacha hiyo haikusaidii. Kwa hiyo siku ambayo haitomfaa kitu mtu siku hiyo, mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika, hauna ulevi, moyo ambao haukuchafuliwa kwa kunywelewa ulevi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye atakunywa ulevi wa duniani, ambaye atakunywa ulevi huu, peponi hataupata ulevi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauandaa. Tunafahamu wazi kwamba peponi Allah subhanahu wa ta'ala kaandaa ulevi. Iko mito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia waumini, na mito ya ulevi ambayo ina ladha kwa wenye kunywa, si ulevi wa duniani. Ulevi wa duniani unaharibu akili, ndugu zangu Waislamu. Mtu anaweza akanywa ulevi halafu akatema mate kulia akafukia kushoto. Mtu anaweza akanywa ulevi wa duniani, baba yake mkwe akaenda akamwita shemegi, na mengine mengine mengi ambayo yanafanyika. Lakini watu wanaona ni starehe na wanaendelea na maisha yao, hawajali kwamba wanapata dhambi. Wakisema wengine kwamba ulevi ni dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo. Idha adhnabta dhanban, utakapotenda dhambi, fala tantadhiru sigharu au min sigharihi, usiangalie udogo wa dhambi kwamba kidhambi kidogo tu, la, walakin ndhur, we mwanadamu angalia, mani alladhi, nani ambaye unamuasi. Usiangalie udogo wa dhambi, angalia hii dhambi unamuasi nani. Na Allah subhanahu anasema katika hadithi al-Qudusi, nitiini kiasi ambacho mnaweza, fanyeni taa kwa kiasi ambacho nyinyi mnaweza kunitii mimi. Waasuni, na niasini, fanyeni maasi biqadri sabrakum ala nari, kwa kiasi cha subira yenu ya kwenda kuvumilia moto wa Jahannam. Ikiwa Muislamu unaweza kuvumilia moto wa Jahannam kwa muda wa masaa mawili, niasi masaa mawili. Ukiwa unaweza kuvumilia moto wa Jahannam kwa muda wa mwaka, niasi mwaka mzima. Kwa hiyo mwanadamu unapotenda ndivyo ambavyo utatendewa. Haya madhambi tunayoyafanya haya, hakuna ambaye tumwangamiza isipokuwa tunaziangamiza nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi, ni muweza wa kufanya lolote. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, wale ambao wameingia katika bahari hiyo, wameingia katika mtihani huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika bahari hiyo. Na wale ambao hawajaingia katika madhambi kama hayo, hawajaingia katika kunywa ulevi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru wasiingie katika kunywa ulevi.